Atafunga channel yako ya YouTube, lakini mimi sina maneno mengi kwake.
Muketa
Ala aya ka aye ko ka bingo ki na kaina ka so ta jokeza sio kana Kitunguu mukangile. Kana mwetu ya vango onge binga re ka to.
Lakini ujue kunyamaza yangu sio kwamba nimenyamaza dada yangu atesekee ndani. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Mmeamkaje? I hope mko poa. Pia mimi nimeamka poa. Nimesikia watu wakija kwa inbox yangu kuniambia sijui babako anasema atafunga channel yako ya YouTube, lakini mimi sina maneno mengi kwake. Kitu moja, kunyamaza najua inakuaga answer tosha. So anadhani nimenyamaza aseme sijui Anita maybe nini, maybe amesurrender. No. First, hiyo ni wimbo nimekuimbia na siwezi nikatamani kukuimbia wimbo mbaya. By the way, you are my father and I respect you more than more. Hakuna siku utakaa hivi ufikirie usikie ama ukiwa umekaa mahali usikie Anita ameniimbia wimbo ya kuniguzaguza. No. Na kurespect kama my dad, na unikatae ukose kunikataa, bado nitakurespect. Na hakuna siku nitasimama kwa mitandao by the way kufanyiwa interview niseme sijui babangu ni mbaya, sijui ni nini. Ukitaka enda ufunge channel. Hamna mtu ambaye anakubisha. Fanya kama wewe, enda ufunge. Hata TikTok ukitaka kuja utoe wenye umewatuma wafunge huko, enda mtoe huko na mkuje mtoe hapa TikTok pia. But chenye nilikuwa nataka kitimie kishatimia. Ulikuwa unamtesa dada yangu ukiwa umejificha, but kila mtu anajua umefunga mtoto wako, umefunga mtoto wako. Na kama ulikuwa mtu mzuri, kama ungekuwa mtu mzuri baba, by the way, ukifanyiwa interview ya nyumba kuchomeka ungesema tu kweli. Hata kama ungemuita your son, ungesema ni msichana alichoma, useme ukweli. Sasa ndo nakuja kuambia watu ni Penita alichoma nyumba, wakati kwa interview umesema vizuri sio yeye alichoma, ulikuwa umeacha watoto, sijui stima zikaenda, mkahakisha kendo, watoto wakahakisha kendo, nyumba ikachomeka. Vile nimetoa maneno nje, ndo naenda kusema Penita ndo alichoma nyumba. Kwa nini ulificha? Juu ulikuwa unaogopa kuulizwa, ulikuwa umebeba mtoto wa nini? Bidhi ungekuwa wewe si babangu, ningekuwa nishasema tu sababu yenye nafikiria kwa akili yangu yenye ilikuwa imefanya nibebe mtoto. Lakini juu nakuheshimu, na sitaki uanze kuambiwa kitunguu alizaa watoto wanamtusi. No, dad, nakuheshimu. Hakuna siku utasikia Anita nimekuimbia wimbo mbaya ama usikie nimeongea vitu mbaya kwa online. Hakuna. Baba ni baba. Na hakuna siku nitakuwa mkubwa wako na hakuna siku nitakuzaa. Wewe ni babangu. Nakuheshimu sana. Lakini nataka nikwambie kitu moja. Sababu ya kufanya mimi nitoe hizi vitu nje. Ungekuwa umemtoa dada yangu kutoka nianze kuongea na wewe dad, hata singekuwa na hizo maneno by the way. Hata ungemtoa alafu mwambie mama nitafutie hata kama ni 50K. Unajua wewe ni mtu wa biashara. Nitafutie 50K kama baba yako juu ulinikosea. Lakini sio kusema eti hautamtoa atakaa huko milele. Uko sure atakaa huko milele? Uko sure 100% atakaa huko milele? Labda uniue au watu wenye unatuma uwatume wakuje waniue kabisa kabisa, waniue kabisa, nitanipotea kwa hii dunia ndo wakae huko milele. Nitajaribu niwezavyo. Nimesema sitazarenda, nimezarenda. Hiyo wimbo nimeimba, nimesema nimezarenda kutusiana na wewe kwa mitandao, lakini kupigania dada yangu sitawahi zarenda mpaka atoke. Sitawahi zarenda mpaka atoke. Nimezarenda kutusiana na wewe, kurudishiana maneno kwa mitandao, ukiwajua ukisema hivi na wajua anasema hivi. Nimezarenda kuwekana aibu na wewe baba. Na tukisema tuwekane aibu, bidii utabeba ile kubwa, maana wewe ni mtu mkubwa, unajulikana kila mahali ukibishana na mtoto wako. Nimezarenda. Hakuna siku utasikia Anita nimefanyiwa interview kukuongelelea baba. Nimekuacha kwa mitandao sasa. Uropoke, uropoke, ujiweke aibu mwenyewe. Lakini ujue kunyamaza yangu, sio kwamba nimenyamaza dada yangu atesekee ndani. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Good day.